Salamu, vipi?
Fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Mbona mmewaka?
Unajua ni kawaida yetu. Kawaida yetu leo tumempiga huyu ndugu yetu wa Ruangwa kwa goli chache, wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kwamba chupa ilikuwa imeamka na chai leo ilikuwa ni 6-7, wamejitahidi kupunguza magoli, basi inshallah yaliyobakia tutaenda kumalizia Tanga.
Yaliyobakia?
Tutaenda kuyamalizia Tanga inshallah.
Kwa Yanga hii.
Hii Yanga si mchezo. Umeshanielewa eh? Hii Yanga si mchezo. Yaani unakuja, yaani unapewa dozi kutokana na ugonjwa unayoumwa. Ukija na kifaduru, degedege, sio nini unapewa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umesha salama. Wachezaji ambao walikuwa majeruhi wameweza kurudi, basi tunajiandaa kwa nusu finali.
Namna ambavyo mwalimu anawapa nafasi wale ambao hawapati nafasi katika michezo mingine, jicho lako leo limeona nini hapo?
Unajua Bwana Somba, naweza nikwambie tu kitu kimoja. Unajua hata wewe ukipewa jezi ya Yanga kwa kocha huyu moja kwa moja lazima utaperform. Kwa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, akiwepo Musonda, kama umeona amepambana sana, amestruggle, lakini ni vile tu amekosa bahati ya kuweza kufunga. Basi next time ataweza kufunga. Lakini the way ambavyo wanakuwa anawapa nafasi wachezaji ni kwamba moja kwa moja wanakuwa wanapata ile morali na hali ya kuendelea kujiamini zaidi. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye anapewa nafasi ndani ya Young Africans ana perform na vile vile anaonyesha na kitu gani ili mradi kuisaidia timu iweze kuchukua pointi tatu muhimu.
Kwa nini katika baadhi ya magoli yakifungwa mlikuwa mnasema hatuchezi? Yaani kufunga magoli na kutokucheza kunahusiana nini?
Of course uamuzi ni ule ule, na nikupe tu za ndani. Inshallah panapo majaliwa Jumamosi katika msafara ambao utaelekea Tanga ndio tunaenda kuanikiza kwenye ile swala tarehe 15 mwezi wa 6 ni kwamba hatuchezi. Kwa sababu wao ndio ambao walikataa kuja uwanjani kucheza na moja kwa moja, na sisi kwa nini eti tuende kwamba kucheza nao.
Yani leo tucheze.
Kwa hiyo tulisema kwamba magari yote ambayo utayaona kuelekea siku hiyo ni kwamba yatakuwa yameandikwa hatuchezi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tarehe 15 panapo majaliwa ni kwamba itakuwa ni siku yetu wananchi kwenda kucheza na wananchi wenzetu Rayon Sports ya Rwanda. Na hivi ninavyokuambia usiku unaweza naweka booking kwa ajili ya tiketi ya kuelekea Rwanda na Air Rwanda.
Dabi mmeisahau.
Dabi hatuchezi.
Ya, tujui hatuna mechi nyingine.
Dabi hatuchezi. Dabi hatuchezi. Kwa hiyo naweza kusema tu ni kwamba wao kama wameamua kupanga tarehe yao 15 wakitarajia kwamba sisi tutakuja uwanjani, ni kwamba niwaambie tu kwamba
Tarehe yenu kwa maana na nyinyi mmejumuishwa huko.
Asi hatumo.
ano sisi hatumo kwa sababu sisi mechi ile ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi ndio nakwambiaje, sisi ile tarehe ile mechi ni ya kwetu.
Mnacheza ligi.
Kwa hiyo hauwezi kwamba hujatusikiliza sisi tunahitaji nini kutokana na nyinyi wenyewe bodi ya ligi pamoja na TFF hamjatusikiliza, then tuje uwanjani kucheza mechi. Kwa hiyo niseme tu walichokipanda ndio ambacho watakivuna. Hiyo tarehe 15 kama wanategemea kwamba Dar es Salaam Young Africans watakuja uwanjani, ni kwamba kimewalamba. Hatuwezi kuja uwanjani.
Mama mnacheza hata kidogo.
Hatuchezi hata kidogo.
Hata wasemaje?
Wamezoea. Hatuji kabisa.
Kwa nini wamezoea?
Hatuji, hatuchezi. Wamezoea kutubeba, kuwabeba wenzetu hawa. Kila wanachoamua wao wanataka tuwasikilize. Sasa sisi tumekuwa wakubwa. Sisi ni wakubwa sasa.
Mmeota mapembe.
Tumeota mapembe, tuko vizuri.
Hamchezi na mshuki.
Hatuchezi. Hatuchezi na hatushuki daraja. Na hatuji uwanjani.
Zingo.
Akacheza na wenzie mtaani kwake.
Yaani bwana Somba, hao wanachofanya TFF pamoja na bodi ya ligi ni kwamba kuisigina sheria sawa pamoja na katiba ambayo wao wameitengeneza. Kwa hiyo wanachokifanya kwa Dar es Salaam Young Africans, kwa timu nyingine kwa Yanga tu, yaani wanachofanya ni kama vile wametuoa. Yaani kwamba wewe ni mke wangu, ukifanya hichi fanya. Sasa nielewa, usipofanya ni shida. Na ndio maana ukiangalia hata maamuzi.
Mnaongozwa na kanuni.
Of course yes, kwani ambaye amezivunja ni nani? Si ni wao wenyewe. Kwa hiyo wamtafute yule ambaye alianza wa kwanza na ambaye ndio deal naye. Sisi tunachohitaji kwamba ni majibu, then tukipata majibu endapo tutaridhika ndio tutacheza, na tusiporidhika hatuwezi kucheza.
Tutacheza hiyo mechi.
Lakini msimamo ni huu, wanachama wote wa Yanga,
Kilizika?
Na majibu yao.
endapo kama tutaridhika, lakini kwa msimamo ni kwamba hatuchezi
Na majibu yao. Tucheze.
Kilizika mnacheza.
endapo
Nini kiwalizishe?
Kama majibu yakiwa sahihi.
tutaridhika. Kwanza bodi ya ligi kutokana na majibu yao wamesema, nimesikia kwamba wanasema kwamba wameshafanya utafiti ambao walikuwa wanaofanya na umeshakamilika, kwa hiyo let's wait. Kwa hiyo tutasubiria majibu ambayo yatatoka, na kama hatujaridhika maana yake ni kile kile. Tuliomba bodi ya ligi iweze kujiuzuru, lakini kitu ambacho kinaonekana wanaendesha pale, wanaendeshana pale kirafiki, kwa sababu
Mpaka leo hii
Kijiuzulu mnataka nani akae pale?
ndio maana nasema hivi, hata watoke watu wengine kutoka timu zingine ambazo zimebakia ligi kuu, itokee wapate nafasi. Hasa inavyoonekana ligi kuu ikiongozwa na TFF pamoja na bodi ya ligi ni kama kuna kina Sunche na Kapeto. Umeshanielewa? Huyu kumtoa mwenzake anaona kwamba itakuwaje? Umeshanielewa? Kwa hiyo niseme tu bodi ya ligi kama wameshindwa kujiuzuru, basi tuseme we are Young Africans na hiyo siku hatupo tayari kucheza. Yaani milele duniani na hela hatupo tayari kucheza.
miaka 100, miaka 100
Kwa hiyo watasubiri sana. Hiyo tarehe 15 niwaambie tu wale upande wa pili. Hiyo mechi hamna. Yaani kama una shughuli za kuendelea kupika miogo, muendelee kupika miogo.
waendelee kufanya.
Hiyo mechi
Mko tayari kupokwa alama?
Nani anaweza?
sio kupokwa alama, na vile tupo tayari kwa sababu anasema kwamba watatushusha, watatupoka point 15 pamoja na kutushusha daraja, si ndio?
Nani anaweza kufanya
Kwa mimi ninachoomba, sisi tuko tayari na ikiwezekana tupeleke tukaanzie ligi ya mkoa.